Yesu asifiwe. Kuna faida kubwa sana ya kutoa sadaka kamili mbele za Bwana. Faida ni kubwa sana. Nikupa ushuhuda mmoja. Nikupa ushuhuda mmoja. Siku moja niliplani kufanya kitu kimoja mahali. Nilichoplani kufanya kile kitu nikafanya. Malengo yangu yalikuwa makubwa sana. Manake niliplani kupata kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Nilivyoplani kile kitu kikagoma kabisa. Kikagoma kabisa, yani kiligoma, kikafanyika katika hali ambayo ni ya uchache sana. Afu kilichofanyika moyoni, kama mnavyojua kama mwanadamu, kilichotarajiwa kupatikana kisipopatikana, moyo huugua sana. Moyo wangu nikawa na maumivu mengi sana. Nikasema, Mungu, kwa nini umeruhusu jambo hili? Je, ulivyosema tumepanda vingi tukavuna kidogo kwa sababu hatujakutolea sadaka kamili, ni sawasawa siko kamili mbele zako katika kukutolea au namna gani? Mbingu kimya. Mungu, sasa mbona umenifanyia hivi? Mungu kimya. Asubuhi nikaamka saa 12, kaenda kwenye ibada ya Morning Glory. Kaenda kule nikamaliza nikatoa sadaka. Kama nikazidi kulia, napozidi kumuuliza Mungu naona mbingu imenyamaza. Alafu baadaye moyoni nikaguswa kwamba nimetoka na kuja kanisani, lakini nilikuwa na plani ya kwenda kumuona mtu fulani ambaye haoni, alafu alikuwa ni mtumishi wa Mungu miaka mingi. Nikaenda kumuona yule mama, alikuwa mtumishi wa Mungu miaka mingi, ametumika sana. Nilivyoenda kumuona yule mama haoni, katika kile ambacho nimekipata kidogo ambacho sikutegemea, nikanyofoa kingine, nikatoa sadaka kwa yule mama. Sasa nikwambie, mimi nimekusudia kupata vingi, nikapata kidogo. Alafu nikachukua pasenti ya kile kile nilichokipata nikapeleka kwa yule mtu, nikampatia. Alafu nikamaliza, nikamshukuru Mungu. Alafu nilivyompa alisononeka sana moyoni, akasema I say, fulani, wewe ndio umenipa hiki kitu, mbona kitu kikubwa sana, umekipataje? Nikajiuliza, mbona mimi niliplani kupata vingi nikapata kidogo, na mimi nimeweka kama kidogo, kia naona ni vingi. Basi tukamshukuru Mungu, nikaondoka. Nilivyoondoka nikarudi mahali nilipokuwa. Nilivyorudi nimefika nikapiga swali pale na watu, nikaongea nao, mara ghafla simu ikapiga. Bwana fulani, njoo mahali fulani, nakuomba sana. Nikasema sasa ndugu, muda gani niweze kufika? Mara ghafla simu ikakata mtandao. Akatuma SMS, naomba ujitahidi kuja nyumbani kwangu. Ah, okay sawa. Kwake napafahamu. Kajitahidi nikafika. Nilivyofika, Mungu ni wa ajabu. Kwanza kabla sijaenda, moyoni, kwa sababu ile simu ilikuwa haina moto, nikaweka chini kwanza kidogo kama dakika 10, baadaye nikaichomoa. Nikampigia, nikamwambia ndipo naanza safari, natoka maeneo fulani na kuja hapo kwako. Akasema uwe na amani. Nilivyofika, yule mtu sijui kumwona mume wake hata siku moja, lakini kumbe mume wake anasikia habari zangu sana, afu yeye ananionaga mahali sana, afu mimi siye kumuona. Nilivyofika pale nikawasalimia, tukakaa, nikamshukuru Mungu na tukaanza majadiliano. Akasema nimefurahi kukuona live. Nikamwambia kwa nini? Nimezoea kuona mitandaoni tu, lakini leo nimebarikiwa kuona kwangu. Hakika leo nyumbani kwangu kumekuwa na baraka tele. Nikamwambia Mungu akubariki. Nikaanza kuongea naye pale, kumhubiria vitu kadhaa kadhaa kadhaa, kwa sababu alikuwa na changamoto kadhaa. Nikamhubiria, nikamhubiria, nikamhubiria. Baadaye akaniambia muda wangu wa kazi umefika, saa 1 kamili nataka niwe kazini, ila kwa heshima tu nilikuwa nimekusubiri wewe. Akasema huyu baba naye wana maisha fulani ya kifahari. Yule baba tuliyomshukuru Mungu ila aweze kwenda kazini, nibaki na mke wake tunaongea mambo kadhaa na kuomba pia maombi ya muda mrefu, kwa sababu wamehitaji pia niweze kufika. Akaenda kazini. Kabla ya kwenda kuona mke wake, wakaingia chumbani, wakanitegea mezani chakula kimoja amazing sana. Yaani chakula ambacho kwa kweli unaweza kula mboga tu kashiba kabla vingine. Kwa hiyo nikaendelea pale, wako chumbani. Akafika pale akaja. Alipofika pale Baada ya kutoka sasa chumbani ndo anaenda sasa wani yake. Yule baba alikuja na sadaka ambayo yani kwa macho yangu haya sijawahi kuiona. Alivyo kama yani alivyo nikabidhi tu. Unajua unaweza ukazimia ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baraka niliyoiona ni mara 100 yeye niliyotoa, sawa, alafu ikaongezwa kama 50,000 tena. Yaani mara 100 ya sadaka niliyotoa alafu ikaongezwa kama 50,000 tena. Katika utumishi ambao Mungu amenijalia, watu wengi ambao nimezoea kupokea sadaka zao ni laki laki, ndio kikomo cha mwisho. Lakini siku hiyo nimtukuza sana Bwana. Nilivyopokea ile sadaka, nikushuhudie, nguvu za Mungu zilishukia kiwango ambacho sijawahi kuona. Zilishukia kiwango ambacho sijawahi kufanyeje? Kuona. Tukamshukuru Mungu, then baadaye nikaondoka.